Wafanyakazi katika hospitali ya Kenyatta wamesema kuwa hawatarejea kazini hadi wapate marupurupu yao. Kauli hiyo inafuatia hatua ya tume ya mishahara nchini SRC kuzuia kutolewa kwa shilingi milioni 601 ambazo zilipaswa kuwalipa wafanyakazi hao kuanzia mwezi wa Julai mwaka huu. Malipo hayo yanaambatana na kupandishwa hadhi kwa hospitali hiyo kwa shirika la kiserikali mwaka wa 2012. Helen Aura ana taarifa kamili.
Walionekana na bashasha huku wakinengua viuno, ungedhani mambo ni shwari. Lakini taswira siyo hiyo katika hospitali hii ya kitaifa ya Kenyatta. Wafanyikazi hao wamekataa kurejea kazini baada ya ilani yao ya siku 7 kuisha.
What is the relationship between job evaluation and 7A, which was given in the year 2012? So this is not a matter of requesting, this is a matter of demanding.
Lakini wapiganapo fahali wawili ziumiazo ni nyasi, na vuta ni kuvute kati ya tume ya SRC na wahudumu wa afya ikiendelea. Wanaoteseka ni wagonjwa wanaokosa huduma. Hii ilionekana leo baada ya mgonjwa kufariki katika maegesho ya hospitali hiyo. Inadaiwa kuwa mgonjwa huyo alifika akiwa hali mahututi na alichelewa kupata huduma ya haraka huku wahudumu hao wa afya wakiwa wameandamana.
Kumfikisha nje kuendea kitanda, ikiwa na mabeste yangu at least tumpeleke kwa daktari. Kuendea kitanda kurudi, daktari akatuona tukibeba kitanda, akatuambia kitanda ni ya nini na madaktari wamegoma. Tukarudisha kitanda. Kuja nje kutoka saa 2 asubuhi, tukakaa hapa nje kitu saa 4:30 hivi, nikaona jamaa alikuwa amevaa kabuti ya white. Kafikiria ule ni daktari. Kwenda kuongea naye, tukaongea na yeye ya nyumbani. Sasa akanihurumia, nikamuulizia unaweza nisaidia aje kuhusu best yangu juu nimeambiwa madaktari wamegoma. Akaniambia nitakushughulikia wewe usijali. Kaenda ndani akakuja na kakitu kalikuwa ka white hivi, kuweka kwa masikio hivi, kushughulika kuweka kwa masikio hivi, akaniambia best naweza kusaidia lakini uko too late.
And the professional practice comes with goodwill from the government. I also have a family to take care of. We also have responsibilities to take care of.
Katika mwaka wa 2012 hospitali ya Kenyatta ilipandishwa hadhi kuwa shirika la kiserikali, hali iliyopandisha vyeo vya wafanyikazi kutoka daraja la 3C hadi 7A. Hivi leo wakuu wa vyama vya KMPDU, KNUN na KUDHEIHA walienda kushiriki mazungumzo huku wakitaka tume ya SRC na washikadau tofauti kuwahutubia, lakini mkutano huo uliambulia patupu.
Honorable Muigai Uhuru Kenyatta, we beseech you as the workers of Kenyatta National Hospital to look into our plight and use your executive powers to alleviate this problem. Give the executive directive to Kenyatta National Hospital to effect payment. Your Excellency, you have those powers. We cannot have one institution within government believing that it is above all other institutions.
Na huu mchezo wa paka na panya na SRC. For the longest time possible, SRC has been frustrating public sector workers. You cannot say that you are not going to be involved in negotiations, but on the back end, you're the ones who's giving the prescription on what needs to be paid.
Katika barua iliyoandikwa na hospitali ya Kenyatta, wasimamizi watatoa fedha hizo mwezi ujao baada ya SRC kufanyia mabadiliko ya uamuzi wao wa awali. Hata hivyo, wahudumu wa afya wamesema kuwa hawatarejea kazini hadi watakapopokea pesa hizo. Helen Aura, NTV.